Naitwa Rashidi Juma Ali, ni admin mkuu wa group la Yanga Headquarters, pia ni mwasisi wa group la Yanga WhatsApp Headquarters. Sisi kama Yanga WhatsApp Headquarters tumefika eneo la tukio ambako dada yetu Bi Khadija alikuwa anaishi, na tumefika hapa kwa ajili ya kutoa mkono wetu wa pole, pia na kuangalia majeruhi ambao wako eneo hili. Na hapa ndo kwenye tawi la Buku tumefika kwa ajili ya kuwapa pole wenzetu. Huu ni msiba wetu sote, kama tulivyosema hapo awali, tutaungana nao kwa hali na mali kuhakikisha tunakuwa nao bega kwa bega. Mimi nitoe wito tu kwa mashabiki wa klabu ya Yanga na matawi mengine na groups za WhatsApp wafike katika tawi la Nguvu ya Buku kwa ajili ya kuwezesha chochote, kwa sababu familia, ndugu, jamaa na marafiki ni sisi wenyewe. Huyu ni mwenzetu na ni mpiganaji mwenzetu, hususan kwa magrupu yanayosafiri kama sisi Yanga WhatsApp Headquarters tumeguswa kwa sababu tunasafiri na tunapitia magumu na mengi yanatokea katika safari zetu. Kwa hiyo hiki kilichotangulia kwa mwenzetu ni kama somo, na sisi tupendane, tuendelee kuwa na umoja, na kama kauli mbiu yetu inavyosema, umoja na mshikamano ndio jadi yetu. Ndio kama hivi tunaonyesha umoja na mshikamano kwa ndugu yetu. Hapa tupo katika tawi la Nguvu ya Buku, lakini tutaendelea kuja, sio mara moja, tutaendelea kuja mara kwa mara kwa mara, kwa sababu hapa ni nyumbani, na sisi kama Yanga, kama kawaida yetu, upendo ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanagrupu wa Yanga WhatsApp Headquarters na wengine waliofika hapa kwa ajili ya hili zoezi. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwaweka na Mungu aendelee kutupa afya njema kuendelea kuisapoti klabu yetu ya Yanga Africans. Daima mbele, nyuma mwiko, umoja na mshikamano ndio jadi yetu. Hapa kwa niaba pia ya Super TV, mimi kama meneja wa Super TV nimefika eneo hili pia. Tunatoa shukrani za dhati kama Super TV kwa sababu ni TV inayojihusisha na mashabiki wa Yanga pekee na habari za Yanga pekee yake. Kwa hiyo huu ni msiba wetu pia kama Super TV tumeubeba, tutashiriki nao katika kipindi chochote kile katika hali na mali. Wakituhitaji muda wowote tutafika kama Super TV. Super TV nisogezee Yanga yangu.